Hitimisha kupokea salamu mahususi kutoka kwa Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamisi Juma.
Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Jaji Kiongozi, Waheshimiwa Majaji, Jaji Mfawidhi, Mheshimiwa Rosemary Staki Senyamule, Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, Mheshimiwa Dr. Pindi Chana, Waziri wa Katiba na Sheria, Mheshimiwa Dr. Eliezer Mbuki Feleshi, Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Mtendaji Mkuu wa Mahakama, Mheshimiwa Shaban Abdallah, Naibu Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Bwana Michael Luena, Rais wa Chama cha Mawakili wa Serikali, na wote ambao wametajwa katika itifaki. Kwanza nianze na mimi kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwapa salamu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba vile vile niwashukuru sana waandaaji wa kikao hiki. Nakumbuka nilishiriki pamoja na ninyi wakati wa kikao chenu cha kwanza kabisa 2022, kikao ambacho Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alihudhuria. Kwa hiyo mimi salamu zangu ni kuwapongeza sana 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 wanasheria wa serikali, na kama Jaji George Masaju alivyosema, nyinyi ndio nyenzo muhimu sana kwa nchi ambayo inatawaliwa na sheria. Nakumbuka wakati tulivyomaliza masomo na tukawa tunapangiwa kazi ile miaka ya 1988, sijui wengi wenu mlikuwa wapi. Kila mmoja wetu aliyekuwa akipangiwa kazi kutoka chuo kikuu, tulikuwa tunapokutana, kila mmoja alikuwa akisifia sehemu yake ya kazi. Na wanasheria wa serikali walikuwa na sifa moja: ukisifu eneo lako la kazi, yeye atasema kwamba yeye ndiyo serikali. Anasema mimi mwanasheria wa serikali, mimi ndio serikali, kwa sababu serikali inaendeshwa kwa mujibu wa sheria. Na nadhani kuna ukweli ndani yake, kwa sababu ukiangalia enzi tangu nchi yetu ilipopata uhuru, ni wanasheria wa serikali ndio walijenga taasisi zote za kisheria. Wanasheria wa serikali ndio walijenga mahakama, wanasheria wa serikali ndio walijenga taasisi zote za kisheria ambazo tulizokuwa tulianza nazo wakati wa uhuru. Lakini katika karne ya 21 kazi za wanasheria wa serikali zimebadilika kabisa, na nadhani kazi zetu zinaongozwa na malengo ya dira ya maendeleo ya taifa. Kwa hiyo tukikuuliza leo unafanya kazi kama mwanasheria, una malengo gani? Malengo yako ni kuwezesha yale malengo ambayo yametajwa katika dira ya maendeleo ya taifa 2025. Kwa mfano, dira ya kuwepo kwa mazingira ya amani, usalama na umoja. Ukiangalia kazi zetu wanasheria wa serikali, tunalenga hapo. Tunajenga amani, tunajenga umoja, tunajenga mshikamano katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi zetu vile vile zinajenga kuboresha maisha ya Mtanzania, na nadhani hiyo ndio kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais huwa anaisema siku zote kwamba chochote tunachokifanya tunaelekeza nguvu ya sheria katika kuboresha maisha ya Mtanzania. Eneo lingine ni kujenga utawala bora. Ni kazi ambayo mnafanya kila siku. Sheria hizi ambazo mnazitekeleza kila siku, tunajenga utawala bora. Vile vile kujenga uchumi imara ambao ni shindani. Sasa ukiangalia hayo malengo yamebadilika kabisa kutokana na malengo ya wakati tulipopata uhuru. Wakati ule tulikuwa tunajenga nchi, tunajenga umoja, tunajenga utaifa. Lakini sasa tunatakiwa tutumie sheria katika kuboresha na kuleta ustawi. Pengine niwakumbushe tu wakati Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alivyozindua chama cha mawakili wa Tanzania tarehe 29 Septemba, Alimwagiza mwanasheria mkuu wa serikali, na nadhani aliwaagiza vile vile nyie, kwamba tupitie sheria za uwekezaji, sheria za biashara ili kukabiliana na migogoro inayotokana na sheria hizo. Kwa hiyo ukiangalia ile lugha inataka kustawisha nchi kupitia nguvu za kiuchumi, kupitia uwekezaji, kupitia sekta binafsi. Kwa hiyo ni jukumu letu kuhakikisha kwamba sheria zinajenga uchumi, zinajenga sekta binafsi, zinajenga biashara, na tukiweza kuzijenga hizo ndio tutakuwa na ustawi wa wananchi. Nadhani maneno yake bado yana umuhimu mkubwa sana. Jambo la pili ambalo ningependa kuwaomba katika salamu zangu, ukiangalia wingi wetu na sehemu mbalimbali ambayo tunatoka, hiki chama kina umuhimu mkubwa kwa sababu kinatupa nafasi ya kuangalia mambo muhimu ya kitaifa. Kwa sababu tukiwa katika maeneo yetu ya wizara, idara au vitengo, tunazungumzia sheria zile ambazo zinatuongoza katika wizara, katika idara na vitengo. Lakini tunapokutana kwa wingi wetu chini ya kivuli cha chama cha wanasheria wa serikali, tunaangalia sasa mambo makubwa. Na mambo makubwa ni mengi sana. Mambo makubwa ni mengi sana ambayo tunatakiwa kuisaidia nchi yetu kwa kutumia nguvu ya sheria ili tuweze kufikia kule. Tunaambiwa hii karne ya 21 ni ya ushindani. Je, Tanzania tunaweza kushindana namna gani kwa kutumia sheria, kutumia uwekezaji, kutumia biashara ili tuweze kushindana na nchi zingine katika maeneo ya biashara na ili tuwe na uwezo vile vile wa kustawisha maisha ya Watanzania. Kwa hiyo ninaomba tuwe na falsafa mpya. Nikikutana na wale wenzangu tuliokuwa tumepangiwa majukumu baada ya kumaliza chuo kikuu, nadhani nikiwauliza unatumiaje sheria, watanipa jibu ambalo ni tofauti kabisa. Sasa jambo lingine ambalo ningewaomba wanasheria, uwepo wa sheria hautoshi kabisa kufikia malengo ambayo tumejiwekea katika dira ya maendeleo. Kwa sababu unaweza kuwa na sheria nzuri kabisa, taratibu nzuri, lakini zisifanye kazi kwa sababu ya tabia ambazo mara nyingi huwa zinajijenga kuzunguka ile sheria. Nitawapa mifano. Kwa mfano, unaweza kuta sheria inakaribisha wawekezaji, inakaribisha wafanyabiashara, inawahimiza watu wafanye biashara, lakini mwananchi anapoenda kutekeleza zile sheria ndio anakutana na utamaduni ambao umejijenga kuzunguka ile sheria. Atakutana pengine na rushwa, atakutana na urasimu, atakutana na njoo kesho, njoo kesho. Kwa hiyo tunaweza kuwa na sheria nzuri kabisa, tunaweza kuwa na wanasheria wazuri kabisa, lakini ni vizuri tuangalie zile tamaduni, ile mitazamo ambayo imejengeka kuzunguka sheria na ambayo inapunguza nguvu ya sheria. Kwa hiyo niishie hapo kwa kuwapongeza sana kwamba hiki kivuli ambacho mmezungumza tu maslahi, tuzungumzie vile vile masuala makubwa ambayo tunaweza kutumia sheria kupeleka nchi yetu katika karne ya 21. Baada ya kusema hayo machache, nawashukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi, na kushukuru sana kwa kunisikiliza.